Time for the politics, and pressure is mounting on Vice President Kalonzo Musyoka to join forces with Prime Minister Raila Odinga ahead of the 2013 presidential election. Kangundo MP Johnstone Muthama took an ODM team to Machakos, where they called on Kalonzo to follow Justice Minister Eugene Wamalwa and ditch the so-called G7 alliance immediately. KTN's Noah Otieno reports.
Johnstone Muthama and his new friends in ODM are seeking to entrench a new tune in their encroachment into Vice President Kalonzo Musyoka's backyard. The ODM and Wiper chants are part of what the team is pushing for, a union of Kalonzo Musyoka and Prime Minister Raila Odinga. And they appear emboldened by the continued isolation of Kalonzo Musyoka from the original G7 alliance.
Wamalwa ameng'oa nanga, Mama Ngilu yuko njiani anakuja. Kitambo miezi mitatu, wiki tatu zijazo, hiyo kundi itakuwa imebaki peke yao.
Muthama has opened the back door to let in the ODM platoon, even as Kalonzo maintains that he is not yet ready to work with the Prime Minister. Undoubtedly one of Kalonzo's most vocal allies, Muthama has persisted in his calls to Kalonzo to counter the emerging Uhuru Ruto alliance and join forces with Raila.
Sisi tunaongea na kuzungumza sio kwa niaba ya jamii hii au jamii hii, lakini tunaongea kutokana na ujuzi na uwezo ambao una viongozi wale ambao tunataka kuweka pamoja waende mbele.
Kama Wakenya.
Na kama hawajasikia sasa wasikie. Hatutaacha jiwe hata moja kabla lijapinduliwa na kujua chini yake kuna nini.
Hata asante peke yake hakuna. Ukiona Kalonzo huyu aliokoa jahazi wakati ilikuwa inazama, si ilikuwa imezama, lakini asante amepata ni nini? Hata tu kusema asante ndugu yangu sitakupea, lakini asante peke yake hakuna.
Raila na Mheshimiwa Kalonzo wakae sasa, wapange serikali ambayo itachaguliwa tarehe 4 Machi, au sio? Na leo nasikia la
Mimi najua ya Kalonzo akichaguliwa akienda mbele ya Obama atasema this is a man, this is a diplomat, this is a leader. Because he has a good track record. Hakuna uwizi, hakuna ukora, na pia amekuwa mzalendo ambaye ameonyesha vile nchi inatakiwa iongozwe. If Raila is elected the president of the Republic of Kenya, ataleta heshima katika nchi yetu ya Kenya.
The Machakos rally, which was part of Johnstone Muthama's ongoing rallies to popularize his aspirations for the Senate race, took place as Kalonzo himself was receiving the visiting Malawian Vice President Khumbo Hastings Kachali in Nairobi. Kalonzo is actively pursuing a pre-election pact with UDF presidential aspirant Musalia Mudavadi. Noah Otieno, KTN, Sunday night.